Kweli kabisa, iwe nasoma dua, iwe niko na watoto yatima naomba, kama hivi ninafanya jambo la watoto yatima, huwa sponsor ya mastaa sipati. Nafikiri tuko tofauti. Naweza kusema labda mimi niko kimungu zaidi na nina hofu ya Mungu, alafu wenzangu wako tofauti, kwa sababu kikawaida kwa jambo kama hili mimi binafsi mwenyewe sikutegemea. Siku zote huwa si complain wala siingilii wanafanya nini, lakini kwenye jambo kama hili, kwa sababu hamna mtu ambaye sijamtumia SMS, hakuna. Kila mtu nimemtumia, na wengine nimewafuata kabisa, ni WhatsApp, nimezungumza nao na nikawaomba, jamani, naomba mfike hivi na hivi, lakini hakuna reply yoyote. Mtu anaweza kwambia sawa nitakuja, lakini mwisho wa siku kama hivi mlivyoona hamna mtu. Lakini kwangu mimi najisikia vibaya, lakini lengo langu sio wao waje, lengo langu mimi niuze nilicho nacho nipate pesa. Kwa hiyo kutokuja kwao au wangekuja pengine isingekuwa kama hivi ilivyo. Mimi naona imeenda nyepesi tu kwangu mimi. Kwa hiyo pengine ingezuka balaa tu kuja kwao. Kwa hiyo ninaumia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mfanyakazi mwenzao, msanii, na leo kesho pia wao watakuwa na uhitaji kwa namna moja au nyingine, watanihitaji mimi Wastara, lakini ninawezaje kusapoti mambo yao? Nakuwa nashindwa kwa sababu nafikiria labda nilifanya hivi hakuna mtu, nilifanya hivi hakuna mtu. Kwa hiyo na mimi nakuwa navunjika moyo, lakini ndivyo tunavyoishi hivyo, na si mimi tu ambaye nalalamika. Watu wengi wakiandaa mambo ya kijamii, wasanii kiukweli hawajitokezi. Ningekuwa nimeweka pombe hapa disco, watu wanacheza na vichupi, ninaamini leo mngepata vya kupata, lakini kwa sababu hakuna disco hapa la kujiweka uchi, hakuna pombe, hakuna starehe yote inayofanyika hapa zaidi ya kwamba tunafanya charity basi. Ndio maana hawakuja, labda mnaweza kusema hivyo. Mimi
Okay, so kwenye hili pia unatudhihirisha kwamba yenyewe mastaa hamna ushirikiano, sio?
hatuna, yani nasema kwa herufi kubwa, hatuna ushirikiano tena, ni wanafiki kupita kiasi. Yani ni hivyo, na tuna fitina kupita kiasi na wachawi vile vile.
Labda unaweza kutuambia sababu gani ambayo inapelekea mpaka mnakuwa hivi?
Ulimbukeni, kwa sababu kuna watu ambao katika maisha yao huko walikotokea ni masikini, hawana shule wala hawana kipato. Leo hii anakuja ghafla tu anaitwa star, mara anashika 200,000, 300,000, anapanda mpaka milioni. Sasa ule ulimbukeni unamfanya yeye ajione hakuna mwingine kama yeye. Kwa hiyo unakuta anaweza kufanya vitu vya ajabu na akajiona star ambaye anaweza akaja hapa mtu asishuke kwenye gari, yaani mpaka labda ashushwe na tumtoe na winchi au kwa vitu maalum kutokana na nini? Yeye ni star. Sasa ulimbukeni unawafanya wanafanya vitu vibaya. Yaani wanatoka katika ile maana ya sanaa wanaingia kwenye maana nyingine. Lakini kifupi, kukosa umaskini na elimu ndio vinafanya wasanii wengi wakawa malimbukeni.
Tunaona sasa umeegemea sana kwenye upande wa watoto yatima na watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Wastara pia ni mtu ambaye yupo kwenye changamoto ya ulemavu. Je, unawaangalia vipi hawa watu?
Niseme ninaenda hatua kwa hatua. Kwa walemavu tayari nishapita na nashukuru Mungu kufanya hiki, kama nilivyosema natafuta watu. Kufanya hili nimeweza kupata simu nyingi ambazo zinatoka kwa viongozi wa watu wenye ulemavu kuanzia hapa Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Ni kitu ambacho sikukitegemea, lakini wamenilenga kwenye lile lile la kwangu ambao nilikuwa naitaka. Na kama utakuwa unakumbuka 2015 nilikuwa nimegombea ubunge wa viti maalum kupitia nafasi yangu ya watu wenye ulemavu. Nilifanya hivyo kwa sababu nilihisi mimi Wastara kama Wastara nikiwa tu msanii nikafanya mambo makubwa haitaleta maana. Lakini nikiwa kwenye serikali nilihisi ninaweza kutimiza vile vitu ambavyo naona walemavu wanavikosa katika mambo yote ninayofanya. Lakini kwa watu wenye ulemavu kuna vitu vinaniuma, kwa sababu mlemavu saizi anaenda shule, anaenda kutambaa chooni, anashika mkojo, anashika kinyesi, lakini shule haina vyoo vya walemavu, hususan shule za serikali. Anaenda benki mlemavu, anaenda kujipanga foleni. Nikitaka kitu paka nimuombe mlinzi njoo, yani sina sehemu yangu maalum. Kwa hiyo hivi vitu binafsi na vingi vingi ambavyo vinafanywa kwa watu wenye ulemavu kama hawana nafasi maalum katika hii nchi yetu, na pengine hata wao wanaoongoza hawavioni. Yaani pata picha mwanao mlemavu unamkuta anashika kinyesi kwenye choo cha shule, unajisikiaje? Au ndugu yako amesimama hana miguu ameenda kupanga foleni benki, ni kitu ambacho kiukweli kinaumiza. Au umempeleka mtoto shule ni kipofu, lakini ana miezi mitatu hajasoma, yeye tu hajasoma kwa sababu ni kipofu, lakini wenzie wanaingia madarasani na asomi kwa sababu vile vitendea kazi vimekufa, na kwa kuwa ni yeye tu au wako watatu wanne, Hawaoni umuhimu wa kuweza kumfanya yule aende shule, wanavitupa vifaa pembeni, wanaendelea na maisha mengine. Yaani vitu kama hivyo ukiviangalia, na nimefanya research karibu mwaka mzima mwaka jana kuchunguza maisha ya watu wenye ulemavu kuanzia shuleni na mitaani, na nimegundua mengi sana. Nikitoka hapa kuna lingine nafanya afu naingia huko kwenye ulemavu.
Mbona umewasimamia watoto yatima, lakini pia umeweza kuzungumza labda na serikali, watu ambao labda wana dhamana na hao watoto wakakupa support kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, sijazungumza na mtu yoyote. Natoka nimeanza hii issue naweza kusema labda za kufika hata miaka 15. Lakini ni sijawahi yani kuface serikali nikazungumza hiki na hiki, kwa sababu kuna baadhi ya watu nimejaribu kuomba appointment nao na nimefika mpaka kwenye ofisi kwa jambo la kujitolea ambalo mimi binafsi naliona kwamba ni umuhimu, lakini niseme tu ni kwamba watu wamenipuuza. Kwa hiyo kitendo cha kupuuzwa wakati nina mikono miwili na nina akili zangu timamu, siwezi nikasababisha yani kule kupuuzwa au kule mtu kuona labda pengine nina shida fulani, siwezi kusema eti sababu ya kiongozi kanipuuza basi mimi nikaacha kusaidia, kwa sababu lile lengo ni langu na sio la serikali wala sio la kiongozi fulani, hapana. Kwa hiyo mimi nimeona niendelee mwenyewe, wataona vitendo. Kama kuna anaye yupo mwenye moyo, kipo kitengo maalum, basi watasapoti wao, lakini sio tena mimi kwenda, labda kwa watu ambao sijawahi kuwaface naweza nikawafuata.
Okay, Wastara, labda mwitikio umeuonaje siku ya leo kwenye mnada wako?
Mimi binafsi nasema nimeanza vizuri. Nimeanza vizuri kwa sababu sikutegemea kwanza, yani kufika tu nikaweza kwanza kupata sapota ya waandishi wa kutosha, ili sikulitegemea. Na nasema katika wote waandishi mmejitolea vya kutosha, yani kiasi kwamba sijui nawaambia asante kwa staili gani. Na tukirudi kwa upande wa watu, nimekuwa na watu mbalimbali ambao nakuwa nao sehemu zote, ninapokuwa na shida, ninapokuwa na jambo, wananiitika. Hao mimi kwangu wananitosha kwa sababu wananishika mkono kwa kila kitu ambacho nitakifanya. Na kwa upande labda wafanyakazi wenzangu ndo kama hivyo ambavyo mmeona wamekuja watu wawili, na wao wamekuja kwa sababu nafahamiana na Akida. Kwa hiyo imekuwa connection rahisi kuwapata. Pengine labda ningekuwa sina undugu au jamaa na Akida, pengine kusingekuwa na hao pia hata wasingekuja, kwa sababu kama nilivyosema jambo la kijamii ninataka moyo sana kujitolea. Kwa hiyo mimi nashukuru mwitikio uliofanyika leo sio mbaya kabisa kwangu.
Okay, nimeona baadhi ya nguo.
Yeah.
Matuza Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu kamuumbia talanta ila
Yani wakati mtu akatuuliza tunafanya nini, nikamwambia tunafanya mnada, tunauza nguo kwa sababu ya kusaidia watoto yatima. Akauliza nguo mpya au zilizotumika, nikamwambia zipo mpya na zipo zilizotumika. Akasema je, nikiwaletea viatu vilivyotumika mtavitumia? Kajitolea, nikamwambia lete. Kwa hiyo alivyoleta tumeviweka pale, kwa sababu mtu yeyote atakayeona na kipenda achukue, lakini atakuwa yeye amejitolea, tutakuwa tumepata kile anachotaka tupate. Kwa hiyo ni vitu yani vimeletwa leo, hatujavipanga hivyo viatu. Ni vya mtu tu binafsi, kapita tu barabarani kaamua kutuletea. Kwa hiyo hata yeye pia tunamshukuru kwa hili, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Yeah.
Toka uipublish issue umekuwa
ya njia ndio sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu napata riziki kwa kutumia hichi kitu.